Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakusihi usubscribe, usisahau kupitia video za nyuma, utajifunza mengi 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 yatakayokusaidia katika safari yako ya wokovu. Tumkaribishe Roho Mtakatifu akapate kutufundisha somo hili na mwisho wa siku tukapate kulifanyia kazi. Tuombe. Bwana Yesu, Mungu mkuu, ketie mahali pa juu palipoinuka, tunaalika nguvu zako mahali hapa. Tunaomba Bwana majeshi ukae katikati yetu, tufundishe, kamata fikra zetu tukapate kuelewa yale ambayo unatufundisha, na mwisho wa siku tufanyie kazi, tusiwe wasikiaji tu bali tuwe watendaji wa hili neno na haya mafunzo. Yesu Kristo Mungu, kamata fikra zetu tuweze kuelewa kwa undani zaidi kile ambacho unamaanisha. Yesu Kristo, tunaomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, kwa damu yako, kila maroho machafu yanayozunguka mahali hapa, yanayotuletea roho za ubumbwazi, kutokuelewa, ugumu wa moyo, tunaziteketeza, tunazivunja, tunaziharibu katika jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Tunakuomba Yesu Kristo ukawe mlinzi wetu muda na wakati kama huu, mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Watu wa Mungu, karibuni sana. Leo tutajifunza jinsi utando wa buibui unavyotumika na wachawi. Haleluya. Yes, utando wa buibui upo wa aina mbili. Kuna ule ambao tunauona kwa macho yetu ya nyama na kuna ule ambao uko rohoni ambao tuoni, yani ni unaonekana kwa namna ya rohoni. Haleluya. Na tushajifunza na tushaona kwamba mambo yote yanaanzia rohoni ndipo yanakuja kujidhihirisha mwilini. Kwa hiyo hata huu utando wa buibui ambao tunaona kwa macho ya mwili ulishaanzia rohoni, unakuja unadhihirika. Sasa kuna vitu vingine vinabakigi rohoni huko huko. Haleluya. Lakini matokeo yake yanakuja kujidhihirisha kwako wewe ambao vimefanyiwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa leo tutaangalia huu utando. Tutaanza na huu utando ambao tunauona mwilini. Wachawi wanatumiaga huu utando ambao tunaona, nikisema utando wa buibui ni ule ambao unakuta kwenye manyumba umekaa kule juu kama manyavunyavu hivi. Yes, utakuwa hapo unanielewa zaidi. Ni vile kama manyavunyavu, nyuzi nyuzi zile zinakuwa zimetanda kwenye nyumba. Sasa zile wachawi huaga wanatumia kama vioo vyao. Tunajua tu wachawi wana rada, wana antena, wana vioo, wana TV ambao wanatumia mwisho wa siku kutuchunguzia nini tunafanya, nini tunapanga. Sasa kwa ukaribu zaidi wamekuwa wakitumia hizi kwa sababu ziko ndani mwetu. Humu ndani mwetu ndio tunapanga vitu vya silini, tunapanga mipango. Sasa wewe kama nyumba yako hutoage ya mabaibui, tambua kabisa shetani au mchawi anatumiaga hizo tandabui kukuhusika, yani kukufuatilia. Unakuta kitu umeongea tu, yani hujamshirikisha mtu, lakini hivyo, yani unakuta kinaharibika, au mipango yani hivyo kinaharibika, yani haitimii. Kwa sababu gani? Kuna kioo ambacho ndio hiyo utando wa buibui ambao mchawi anakuchunguzia, adui yako wa karibu sana, kwa sababu wabaya wetu ni wale wa karibu. Unasema ushajua mtu fulani ni mbaya. Unasema kwamba ushawahi kuona pia, unasema ninamshirikishaga vitu vyangu vinakuja vinaharibika, sawa. Sasa inafika kipindi humshirikishi lakini bado vinaharibika. Tambua kabisa kuna tandabui humo ziko ndani mwako ambazo anatumia kama kioo, anatumia kama rada kukuchunguzia wewe, kujua nini umepanga, nini unafanya. Afu kazi yake anaenda anatibua, anapindua, yani havitokei. Kwa mwisho wa siku unakuwa tu mambo yako yanaharibika. Haleluya, mtu wa Mungu. Ukija hizi utando wa buibui wa rohoni, yani katika ulimwengu wa kiroho, kazi yake nini hasa? Kwanza tunatakiwa tujue buibui kama buibui ndo anafanyaga, anatengenezaga huu utando. Ndio maana unaitwa utando wa buibui. Na kazi yake kubwa ni nini? Ni kunasa, Yani kama mtego, ni mtego, yani hizi nyavu, hizi nyuzi zinatumika kama mtego, yani unanasa wadudu ambao mwisho wa siku wale wadudu ndio chakula chake yeye. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo vivyo hivyo, wachawi nao wanatumia hizi tandabui kukunasa wewe mlengwa. Wakisha kunasa, utashangaa sasa ndio mtu anasema, mbona biashara yangu haiendi? Yani ilikuwa iko vizuri lakini ikisha naswa kwenye utando huu haiendi. Yani kitu kilichonaswa kinakuwa hakiendi mbele, hakirudi nyuma. Kama wewe ndio umenaswa, unashangaa, kama wamenasa kukusudia kwamba biashara zako, mambo yako, maisha yako yasiende, basi utashangaa kila kitu kina stuck. Wanakuwa wanakucontrol wao. Ni kama uweke mtego wa panya, umnase panya. Wewe sasa ndio una uwezo wa kumchukua yule panya, kumtoa pale. Aidha umpeleke mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, anakuwa katika himaya yako, unakuwa unamshika, unamcontrol. Haleluya, mtu wa Mungu. Na ndivyo hivyo wewe unaponasa katika huu utando wa buibui katika ulimwengu wa kiroho, lengo kuu Lengo kuu ni kunasa, yani like kucontrol wewe. Utashangaa wana control, wanakupeleka katika sehemu ambayo sio. Ndio utakuta mtu anaenda katika kanisa la manabii wa uongo, sio kwa akili zao, watu walioenda kule wameenda kwa akili zao. Hapana. Unakuta mwingine kabisa anaijua kweli, lakini bado anaenda kule kwa manabii wa uongo. Ni kwa sababu ya ule utando ameshanaswa. Sasa mchawi ndo anamcontrol, anampeleka kule. Lengo la kumpeleka kule, yeye kwenye akili zako, kwenye fikra zako utahisi kwamba unaenda kupata kule kitu sahihi, uponyaji, kumbe unachoenda kupata kule ni kuharibikiwa zaidi. Haleluya. Ukishanaswa katika huu utando wa buibui, mchawi anaweza akakuchukua akakupeleka kwenye wrong marriage. Anakupeleka kwenye ndoa ambayo sio, na unajua kabisa ukiharibu kwenye ndoa umeharibu maisha yako. Kwa sababu ndoa ukishaona tena, sisi mimi nazungumzia ndoa zetu hizi ambazo Mungu pekee ndo anatutenganisha. Ukishaharibu umeharibu. Kwa hiyo atakupeleka kwenye ndoa ambayo sio. Unapelekwa kwenye mume au mke ambao hukutakiwa kumuoa, watu wa Mungu. Haleluya. Na unajua hapo nini kitakachofuata. Unaweza akakuchukua wakakupeleka katika kazi ambayo sio. Yaani wewe Mungu alivyokupangia maisha yako, alishakuplania kwamba amekuchora kwenye kiganja chake, anajua kwamba utapata kazi hii, utafanya hii, na kuna watu ambao watapita chini yako kupitia ile kazi utapata kuwasimamisha au kuwashika mkono. Sasa unapelekwa katika kazi ambayo sio, na ndio maana unakuta mtu anafanya kazi haipendi, mtu anachukia, anategatega, yani it's like haitoki moyoni, it's like hajitumi, kwa sababu ile kazi si kazi yake ambayo Mungu amempangia. Yani anafanya hivyo hivyo, anafanya kwa manunguniko, yani haifurahii. Na tunajua ili kazi iweze kufanyika vizuri, kama ni biashara iweze kufanyika vizuri, lazima itoke moyoni, uipende. Sasa ule upendo unakuwa hamna kwa sababu sio kazi ambayo Mungu amekupangia. Umepelekwa pale na huyo mchawi, huyo mbaya wako ambaye amekunasa, na siku zote wabaya ni watu wa karibu yetu. Haleluya, mtu wa Mungu. Unaweza ukapelekwa kwenye kusudi, yani ukatolewa kabisa katika makusudi ambayo Mungu amekuwekea. Ndio lengo la mchawi, lengo la mtu mbaya, anakutoa katika ile kusudi. Yani akisha kunasa kwenye huo utando, anaanza kukupeleka huku, atakupeleka huku. Na unavyopelekwa unakuwa uone ugundui, kwa sababu uko chini ya uchawi, uko katika nguvu za kichawi. Wewe utahisi kwamba tu unafanya the right thing. Hata aje mtu akwambie jamani, hivi unavyofanya sio, huwezi ukaelewa, kwa sababu mpaka ije ufanyiwe deliverance. Tumeona kwamba kazi kubwa ya huu utando wa buibui, uchawi wa utando wa buibui ni kukufanya wewe usiende mbele, usirudi, yani unakuwa stuck, unakuwa umekamatwa, haufanyi chochote. Yani ile kusudi la Mungu uliokuwa unatembea nalo mara kwanza linashikiliwa, linapigwa chini, linafunikwa, linainuliwa kusudi lingine la shetani ambalo sasa anakupeleka yeye kwa akili zake, kwa nguvu zake yeye, ambapo anajua mwisho wa siku ni mauti, ni kuharibikiwa, hakuna furaha hapo. Utashangaa mambo yako yalikuwa yanaenda vizuri, hakuna. Ndoa yako ikishikiliwa, hakuna kinachoendelea hapo, ni marumbano kila siku. Una watoto lakini unakuta umeshashikiliwa, watoto wanakuwa kama huna watoto. Yani kama hauna watoto unajihisi kama bora tu watoto nisingewazaa, kwa sababu unakuwa umeshikiliwa, umekamatwa. Yani mpango wako mzima inaweza ikawa ni huduma umepewa na Mungu, lakini sasa ikishashikiliwa na shetani inaendeshwa vile kishetani shetani, inaendeshwa chini ya nguvu za giza, haitaleta matokeo mazuri, Ni itakuwa ni uharibifu tu, kwa sababu ndio kazi ya shetani. Kazi kuu ni kuharibu. Itakuwa ni mambo ya mauaji, kuua, kuchinja hivyo. Sasa mtu wa Mungu unabidi ujichunguze vizuri. Huenda mara kwanza ulikuwa unaenda vizuri, lakini ghafla ukashangaa mambo yameanza kugoma. Kama ni biashara, unashangaa biashara mbona ilikuwa ina perform vizuri, sasa hivi nini kilichoingia? Ni hivyo. Biashara iko kwenye utando, na inaweza ukawa umepokea ndoto, inaweza ikaitoa kiashiria chochote kwamba kuashiria kwamba ni biashara yako imeshikiliwa na huo utando, uchawi wa utando wa buibui. Inaweza ikatumika kama ni document imezingirwa na mautando wa buibui, inaweza ikawa ni briefcase imezingirwa na utando wa buibui. Kama ni pesa zako, unakuta pesa sasa hazingirwi wala hazitoki, huenda ni pesa zimezingirwa na utando wa buibui. Yani hizo ni ndoto unapewa, na ndio maana hutakiwi kupuuzia ndoto, mtu wa Mungu. Haleluya. Vitu kama hivi hutakiwi kupuuzia, yani ni vitu vya kiroho zaidi. Mtu wa rohoni ndo anajua hayo mambo. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa ukishaona, huenda wewe kwenye ndoto umeshaona kwamba buibui ametanda weza kwenye vitu vyako vyovyote. Ametanda kwenye nyumba yako, ametanda kwenye pesa, ametanda kwenye miguu, sijui ni vyovyote vile ambavyo Mungu amechagua kukuonyesha. Hapo unatakiwa ung'oe hayo matandabui. Unatakiwa uombe, mtu wa Mungu, utoke kwenye huo utandabui, otherwise utakuwa stagnant. Utakuwa pale mpaka Yesu atakapokuja. Na tambua akirudi ukiwa katika hali hiyo hakuna kunyakuliwa, kwa sababu mwisho wa siku kwanza utakuwa katika hali ya dhambi. Haleluya, mtu wa Mungu. Utakuwa umechafuka, umechafuliwa. Kazi ya shetani ni kumchafua mtu wa Mungu. Huenda ulikuwa unajitunza vizuri, unafuata kanuni vizuri, ukateleza siku moja tu ukanaswa kwenye huo utando, utaanza kuchafuliwa sasa.
Atakuingiza kwenye uzinzi, atakuingiza kwenye mambo ya ibada za sanamu, kwenye makanisa huko, atakuingiza sehemu mbalimbali. Na ndio maana siku zote Biblia inatufundisha kwamba tunatakiwa tuwe katika hali ya utakatifu. Ukiwa unaishi utakatifu, shetani hawezi akakushika kwa sababu unakuwa na nguvu za Mungu, Mungu anakuwa anakulinda. Lakini unapotenda dhambi tunakuwa tunajitenga na uso wa Mungu. Mwisho wa siku tunafungulia mlango shetani kutuangamiza. Na ndipo hapo unakuta sasa huu uchawi wa utando wa buibui na uchawi wa aina nyingine yoyote unaweza ukapenya na kutuletea madhara. Sasa inawezekana tatizo la wewe kufungwa kwenye kamba za buibui linatokana na dhambi. Dhambi ni uasi. Utakapotubu dhambi zako, shida zote, utapata msaada mkubwa, mtu wa Mungu. Basi rudia maneno haya kwa imani. Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nimesikia neno lako, naomba msamaha kwa makosa yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha shetani, kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa Yesu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Naokoka leo na nakubali wewe Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ikiwa umerudia maneno haya kwa imani, ninaamini Mungu atakuwa amekusamehe na jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Mungu akubariki sana. Endelea kuishi maisha utakatifu, endelea kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa juhudi, ili uweze kuukulia wokovu, kwa sababu wokovu si lele mama. Ulivyotubu hapa Mungu amekusamehe kweli, lakini sasa sio ndio mwisho, hapa ndio mwanzo, kwa sababu shetani atataka kukurudisha tena katika himaya yake. Kwa hiyo hivi ni vita. Omba Mungu kila siku akuvaishe silaha zake, dumu katika kuzivaa silaha za Mungu na utauona mkono wa Mungu. Mungu akubariki sana.